Kubadilika. Kwa hiyo Roho Mtakatifu anaingia, ndio maana kuokoka ni kubadilishwa tabia pia. Roho Mtakatifu anaanza kubadilisha tabia. Ulikuwa unatukana, ulikuwa mlevi, unaanza kuona tabia zinabadilika. Kwa nini? Kwa sababu Roho Mtakatifu yuko ndani mwako. Na kisima cha maji kinaanza kuwa ndani mwako. Kwa hiyo sasa ile kisima cha maji chemchemi inaanza kububujika ndani mwako. Kwa hiyo unaanza kuona matendo mazuri. Kwa hiyo maana kama mtu anasema ameokoka lakini au anasema ni Mkristo lakini hajaokoka, hajazaliwa mara ya pili, hawezi kubadilisha tabia. Wanasaikolojia wanaweza kukubaliana na mimi kwamba tabia hata ufanyeje hauwezi kumbadilisha mtu tabia. Ndio maana kwa mfano mke na mume wanaweza kila wakati wakagombana kwa sababu anataka kubadilisha tabia ya mtu. Hakuna mtu anaweza kubadilisha tabia ya mtu. Lakini Roho Mtakatifu akiingia ndani mwako anaweza kubadilisha tabia. Nasema anaweza kubadilisha tabia. Roho Mtakatifu anaweza kusema ndio mtambo wa kurekebisha tabia. Ndio mtambo wa kusababisha unaweza kuwa na upendo. Unafikiri Yesu amesema wapendeni adui zenu ni rahisi? Kumpenda adui yako sio rahisi. Ndio maana watu wengi sasa hivi wameingia kwenye kitu kingine cha kutaka kuwaua maadui zao. Lakini Roho Mtakatifu, Mungu hajatuambia tuwe maadui zetu. Bali Mungu alituambia tupende adui zetu. Mungu alituambia tuwaombee wanaotuuzi. Hawezi kumwombea mtu anayekuuzi, hawezi kumwombea adui yako kama hujazaliwa na Roho Mtakatifu akaanza kuleta tabia ya kiungu ndani mwako. Ndio maana nataka leo hiyo tabia ya kiungu ianze kuumbika ndani mwako. Mtu mmoja aseme amina. Haleluya. Ndio maana ni muhimu sana, ni muhimu sana. Unaweza kuwa Mkristo ukaitwa jina zuri, lakini kama hujaokoka kwa kuzaliwa mara ya pili, hauwezi kuacha dhambi, hauwezi kuacha masengenyo, hauwezi kuacha ugomvi. Ndio unakuta mtu ana jina la Kikristo lakini anapigana. Mimi naweza nikashangaa nikikuta mtu aliyokoka. Ndio maana inashangaza leo hii kuna watu wanasema wameokoka, wanapiga wake zao, wanang'ata waume zao. Kama uko hapa hivyo, jua kwamba wewe bado unahitaji ukombozi, bado unahitaji wokovu ndani mwako.